Majina ninaitwa Lusajo Mwaikenda, mchezaji wa Azam FC. Kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha katika kituo cha mchezo salama. Tumefika katika kituo cha mchezo tukiwa na hali ya juu, kila mchezaji ana morali katika timu. Ukilinganisha na performance tuliyotoka nao mchezo uliopita, tutaenda kuionyesha katika mchezo huu unaofuata. Tunawaheshimu sana Mbeya City, ni timu nzuri, ni wana uongozi uliosimama vizuri, ila sisi tutaenda kuhakikisha mchezo wa kesho tunapata pointi 3. Asilimia 80 za maandalizi ya mchezo huu yameshakamilika. Hapa tunachokisubiri ni asilimia 20 zilizobaki za jioni ya leo, tuende tukatrain katika kituo cha mchezo tuweze kumalizia maandalizi, tuachie walimu waweze kuchagua first 11 itakayoenda kutuwakilisha katika mchezo wa kesho.
Maswali matatu.
Mechi ya mwisho mlicheza mkoani Mbeya mmepoteza kwa magoli 2-1. Pengine kwa nyinyi wachezaji kwenye mechi hii mmejipanga kiasi gani kuweza kuhakikisha mnafuta ule uteja ambao Mbeya City waliweka msimu uliopita?
Kweli mchezo uliopita wa mwaka jana katika uwanja huu tunaotumia kesho tulipoteza kwa magoli 2-1, lakini mchezo ule tumeshauweka katika dustbin na mchezo wa kesho unaenda katika game plan ya mwalimu nyingine, mazoezi mengine, na tumejiandaa kivingine kabisa kumkabili Mbeya City katika mchezo wa kesho. Naamini kwa kupambana, kwa kujituma kwa wachezaji tunaweza kupata point 3 katika mchezo wa kesho.